Wataweza kupatikana. Athari za mafuriko zinaendelea kushuhudiwa maeneo mengi nchini ambapo watu wawili wameripotiwa kufariki kutokana na athari za mafuriko. Tahadhari zimetolewa kwa wananchi kuwa waangalifu zaidi wakati huu na kuhamia maeneo salama ili kuepuka maafa zaidi. Mwanahabari Catherine Imuraget na maelezo zaidi.
Huku mvua kubwa ikiendelea kushuhudiwa kote nchini, mtu mmoja ameripotiwa kuaga dunia kutokana na mafuriko, huku wengine 17 wakiokolewa katika maeneo ya Kinanie na Syokimau mjini Mavoko, kaunti ya Machakos. Mto Athi ulivunja kingo zake kufuatia mvua kubwa iliyonyesha Jumamosi usiku na kusababisha athari hizo. Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewasihi wakazi maeneo hayo kujiepusha na mito iliyojaa.
Tafadhali, tafadhali tokeni kwa mito. Kama tuko na wengine wako hapa mto wa Mau, tumeweka gari zetu standby hapa na tumekubaliana sisi wote hapa kama team. If we see there is a danger, tumeweka magari, hao watu waende wachukuliwe, waletwe hapa, walale hapa, kuna chakula, kuna kila kitu. We do not want to lose our people.
Wakati huo huo, shughuli za usafiri zilikatizwa ghafla kwenye mpaka wa kaunti za Kiambu na Machakos baada ya mto Athi kuvunja kingo zake na kuathiri shughuli katika daraja kuu la Donyo Sabuk na kulemaza shughuli zote za kiuchumi zinazoendeshwa. Kwingineko, serikali ya kaunti ya Kiambu imeamuru kuhamishwa kwa wapangaji wanaoishi katika vyumba vitatu vya makazi huko Ruaka baada ya sehemu ya ukuta kuporomoka kwenye jengo la makazi lililokuwa karibu na la mabati kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha na kusababisha kifo cha mkazi mmoja na wengine kuachwa na majeraha mabaya.
Tunataka kila mtu awe na usalama wake, wa watoto, wa familia na kila mtu. Na kwa hivyo nataka tuelewane ya kwamba kwa ajili ni muhimu sisi tuthibitishe ya kwamba kila nyumba hapa liko salama kukaa na kuishi ndani.
Hatimaye zaidi ya familia 700 ambazo zimeathirika na mafuriko katika maeneo mbalimbali eneo bunge la Budalangi kaunti ya Busia zinahitaji msaada wa dharura wa vyakula, vyandarua na maji safi. Wakati huo huo, serikali kuu kupitia Wizara ya Maji imesema kuwa itakarabati miinuko iliyoharibika katika eneo la Mto Nzoia, eneo la Budalangi kaunti ya Busia kwa muda wa wiki 2 zijazo ili kukabili tatizo la mafuriko eneo hilo. Vilevile viongozi Busia wameitaka serikali kutoa suluhu ya kudumu dhidi ya mafuriko yanayoshuhudiwa mara kwa mara Budalangi. Catherine Imuraget, KTN News.
Kwenye taarifa nyingine ya tanzia, watu 6 wameaga dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa.